Total War, Point of No Return na SoccerData.
Hakika hii ni vita tena iliyo kamili. Ni mchezo wa pili kwa mabingwa watetezi AL AHLY, lakini pia kwa timu wenyeji Simba Sports Club katika kundi A klabu bingwa Afrika. Ukiambiwa wanaume wanakutana kugombania alama tatu, basi ujue ni hadhi kuu ya mechi kama hii. Kiufundi mechi itakuwa kali na yenye mvuto wa aina yake kutokana na ukubwa wa timu zote mbili, lakini pia Simba na AL AHLY zimekutana katika msimu 2018-19. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mechi mbili walizokutana katika kundi D klabu bingwa Afrika msimu 2018-19, kila timu iliambulia alama tatu, huku Simba wakinyukwa goli 5 katika mchezo wa kwanza ugenini wa tarehe 2 mwezi wa pili 2019, na AL AHLY nao walikubali kichapo cha goli 1-0 katika dimba la Taifa, mchezo uliochezwa Februari 12, 2019. Matokeo haya ndiyo yanaifanya AL AHLY kuingia katika mchezo huu wakijua fika kuwa Simba imedhamiria kufanya kitu, huku Simba nao wakijua fika kuwa AL AHLY sio poa. Kwa nini sio poa? Takwimu zinaonyesha kuwa AL AHLY wako vizuri hata wakiwa dimba la Mkapa, kwa maana wana uwezo wa kufika golini kwa mpinzani na kutengeneza nafasi za magoli. Acha nikupe takwimu za mchezo wa mwaka 2019 ambapo Simba kupitia kwa Meddie Kagere waliifunga AL AHLY goli 1-0. Jumla ya mashuti yaliyopigwa ni 5. Kati ya hayo moja pekee ndilo lilolenga lango, huku manne yakitoka nje ya lango. Kati ya mashuti hayo matano, manne waliyapiga wakiwa ndani ya boksi la Simba na moja nje ya boksi. AL AHLY waliotea mara moja, walipata kona mara moja, walipiga pasi sahihi 382 ikiwa ni sawa na asilimia 81 na kufanikiwa kumiliki mpira kwa asilimia 55 dhidi ya 45 za Simba. Takwimu hizi ni majibu tosha kuwa AL AHLY bado ana nafasi ya kushinda mechi yoyote katika uwanja wowote. Hapa anamaanisha kuwa ukitaka kumfukuza mwizi usisahau kufunga mlango. Kazi yangu leo ni moja tu, nayo ni kukuonyesha AL AHLY wako vizuri katika maeneo gani kiuchezaji, mifumo yao na jinsi wanavyoshambulia na kujilinda. Kama kawaida, SoccerData humaliza kila kitu na nitakupitisha kwenye madhaifu yao, madhaifu ambayo yataifanya Simba kwenda kupata matokeo kirahisi zaidi. Lakini ili kujua haya yote, lazima kwanza tumjue kocha wao kiufundi, kisha tukazitazame mechi zao tatu za mwisho na tutamatishe na kikosi chao kilichosafiri kuja kuivaa Simba, mabingwa wa nchi. Na kuthamini sana mtazamaji wangu, na thamini sana mchango wako. Endelea kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Kwa wewe ambaye umekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele, hara kwako. Baki nami hadi mwisho, kwani nina zawadi yako. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Falsafa za Pitso Mosimane. Pitso ni miongoni mwa makocha wanaotajwa kuwa na mvuto mkubwa katika soka la Afrika, hasa baada ya kuanza kukinoa kikosi cha nyumbani Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini kwa mafanikio makubwa, kisha kutimkia kwa mabingwa wa Afrika, unaweza kuwaita Nadi El Watania au El Shayatin El Humli au El Maled El Ahmal au El Qala El Hamla au Nadi El Qalni au Mafalao wa Misri AL AHLY.
Takwimu zinaonyesha kuwa tangu Disemba 2012 ameisimamia Mamelodi katika mechi 332 na kushinda mechi 187, sare zikiwa ni 78 na kupoteza mechi 67 pekee. Ubora wa takwimu zake ulimfanya kutimkia AL AHLY ambako huko hadi sasa ameisimamia katika mechi 24 akishinda 19, sare 4 na kufungwa mechi moja pekee. Mechi yenyewe ni dhidi ya mabingwa wa Ulaya na dunia Bayern Munich. Hadi hapa utakuwa umeshagundua kuwa ukubwa wa AL AHLY katika mechi hii unaanzia kwa Pitso ambaye anaonekana kuwa mzuri zaidi katika kuandaa game plan na kuyamudu mapambano ya kimbinu ndani ya dakika 90. Na hii ndio siri ya mwaka 2019 akiwa na Mamelodi Sundowns kuifunga AL AHLY goli 5-0 katika mechi ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Falsafa zake dimbani, Pitso hupendelea kutumia mfumo wa 4-4-2 akitumia pasi nyingi fupi fupi zenye mchanganyiko na ndefu. Pitso hapendelei sana kushambulia kupitia pembeni mwa uwanja kwa kupiga krosi, badala yake hupendelea kupitia katikati kwa kupiga pasi mpenyezo kutoka kwa viungo wake wa ushambuliaji kwenda kwa washambuliaji. Pitso ameonekana kufanya mabadiliko kidogo ya kimfumo akiwa AL AHLY, tofauti kidogo na kule Mamelodi. Hadi sasa ametumia mifumo mikuu mitatu, kwanza ni 4-2-3-1, kisha 4-4-2 na hata 4-3-3. Katika mechi kubwa kama dhidi ya Bayern ameonekana kutumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1 wakati wa kushambulia, ambao ameonekana kuwa na mabadiliko madogo kutoka 4-4-2. Huku wakati wa kujilinda AL AHLY ilijibadili na kuunda mfumo wa 4-3-3. Katika mfumo wa 4-2-3-1, Pitso hupendelea kuanza na viungo wawili wakabaji ambao work rate yao ni kubwa na wote wana sifa za box to box midfielder. Kwa mechi za hivi karibuni ameonekana kuanza na kiungo fundi kutoka Mali Aliou Dieng na Amri Ali Sulaya au Hamdi Fathi. Viungo hawa watatu ndio roho ya AL AHLY katika safu ya kiungo wa ulinzi, kwani wana accuracy kubwa ya kupiga pasi muhimu, kuingilia mchezo, kucheza tackles zenye mafanikio na kukaba kwa nguvu na kuziba mianya ya pasi kuifikia safu ya ulinzi. Ukiachana na eneo la viungo wa ulinzi, katika eneo hili hupendelea kuanza na washambuliaji. Tumezoea kuona timu zingine zikianza na viungo pase katika eneo hili, lakini kwa Pitso ni tofauti, kwani huanzisha washambuliaji wenye uwezo wa kubaki na mpira mguuni, kasi, kupiga vyenga, kushuti na kutoa pasi sahihi. Kuanza na washambuliaji katika eneo la viungo husaidia timu kuwa na kasi kuingia katika box la mpinzani kutokana na uchu wa wachezaji katika eneo hili, lakini pia uwezo wao wa kukokota mpira na kupiga mashuti. Kwa mfano, katika mchezo wa kwanza dhidi ya El Merreikh, AL AHLY ilipiga jumla ya mashuti 22 na kati ya hayo 18 waliyapigia wakiwa ndani ya boksi la mpinzani, huku manne wakiyapiga kutoka nje ya boksi. Katika eneo hili mara nyingi Pitso huanza na Hussein El Shadat ambaye hakusafiri na timu, Mohamed Afsha Kahlaba au Junior Ajayi. Katika eneo la mshambuliaji wa mwisho, yaani standing striker, Pitso huanza na yeyote kati ya Bwalya, Kahlaba au Marwan Mohsen. Simba versus AL AHLY. Nakiri kuwa kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kimbinu kutoka kwa AL AHLY kutokana na mechi kuwa ni ya ugenini na kila timu ingependa kubaki kileleni ikiongoza kundi A. Hivyo tegemea kila timu ikicheza kwa nidhamu ya hali ya juu katika kila kipindi cha mchezo. Kwa jinsi Simba anavyocheza na jinsi AL AHLY watakavyotafuta alama tatu, bila shaka Pitso ataanza na mfumo wa 4-3-3. Kutokana na kikosi kilichosafiri, bila shaka golini ataanza na Mohamed El Shanawi, huku fullback ya kulia akianza Mohamed Hani na fullback ya kushoto bila shaka ataanza Ayman Ashraf kutokana na Mahmoud Wahidi kutosafiri na timu. Kwa upande wa mabeki wa kati, bila shaka wala kupepesa macho, Badr Benoun na Yasser Ibrahim wataanza kulia na kushoto mtawalia.
Tukiachana na eneo la safu ya ulinzi, kwa kuwa mechi hii ni ya ugenini tena mbele ya Simba, Pitso angependa kuanza na viungo wa kata umeme katika eneo la kiungo wa ulinzi na kati, ambao ni Aliou Dieng, Amri Al-Sulaya na Hamdi Fathi. Kisha katika eneo la ushambuliaji, bila shaka atapendelea kuanza na Junior Ajayi, Walter Bwalya na Mohamed Afsha. Katika kupitia kikosi hiki, tegemea Al Ahly kushambulia zaidi kupitia katikati kuliko kutumia mabeki wake wa pembeni, lakini pia kutumia mipira mirefu kutoka kwa goalkeeper kudondokea katikati ili kuharakisha shambulizi. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha kwanza Al Ahly hupendelea kushambulia kupitia katikati, huku washambuliaji watatu hadi wanne wakionekana kuchezea juu muda wote. Wakati kipindi cha pili hupendelea kushambulia kupitia pembeni, kupitia kwa mabeki wake kwa kupiga krosi au kuingia na mipira ndani wakitokea pembeni. Kutokana na kikosi kilichosafiri, ubora wa Al Ahly upo katika mipira ya juu kwa sababu wachezaji wake wengi ni warefu na wenye nguvu, hivyo ni rahisi kuwini mipira ya juu. Kwa mantiki hiyo, Simba inabidi wakajichunge hasa kwa mipira ya juu katika vipindi mbalimbali vya mchezo ikiwemo kona. Injini ya Ahly ni eneo la kati, kwani wachezaji wake wengi ni wazuri wa kupiga pasi mpenyezo na 1-2 kupitia katikati. Hii ndiyo maana ya kupendelea kuanza na mshambuliaji mmoja kama standing striker mwenye uwezo wa kukaa na mpira mguuni lakini kushuti katika nafasi ndogo. Je, ni upi udhaifu wao? Al Ahly ni wadhaifu sana katika ukabaji, kwani kwa kiasi kikubwa hukaba mtu na sio nafasi. Hivyo akikutana na timu yenye wachezaji wanaopiga pasi kwenye nafasi, ni rahisi kufungwa goli nyingi. Mfano, katika mechi dhidi ya Bayern, makosa kama haya yalijitokeza mara kadhaa na kusababisha kipigo cha goli 2-0. Kumbuka pia katika mchezo huu watakosa huduma ya Hussein El Shadat na beki wa kushoto Mahamud Wahidi, hivyo hawatakuwa vizuri kushambulia pembeni mwa uwanja. Hii ni sawa na kusema kuwa njia yao kuu ya kuishambulia Simba itakuwa ni kupitia katikati. Kutokana na udhaifu huu, ni majibu tosha kuwa Simba kwanza wanatakiwa kuanza na vibelenge pembeni mwa uwanja kutumia faida ya mabeki wa pembeni kubaki chini ya eneo lao. Lakini pia ili iwe rahisi kulifikia lango la Ahly, wanatakiwa kuanza na viungo pass killers wenye uwezo wa kupiga pasi mburuzo na mpenyezo. Lakini mwisho kabisa, mshambuliaji au washambuliaji watakaoanza lazima wawe na spidi, wajue kukaa na mpira, lakini wawe na akili nyingi hasa katika kufanya mikimbio ya nyuma ya safu ya ulinzi na muda wote kucheza nyuma ya safu wa kiungo wa ulinzi. Mechi hii ina tofauti kubwa na mechi ya mwaka 2019. 2019 uwanja ulikuwa full, kelele zilipigwa dakika zote 90 na kuongeza morali kwa wachezaji. Mechi hii inahitaji morali ya ndani kutoka kwa wachezaji wenyewe, kila mmoja ajitume na kutumika katika kiwango chake cha mwisho. Spiriti ya kupambana isikate, iwe ni ya dakika zote 90. Kama alivyokufa kwa Bayern, inatakiwa afe tena kwa Simba. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeuelewa uchambuzi huu, gonga like, subscribe kisha share kwenye makundi mengine. Hivi ukipewa nafasi kama hii ya kuwaandikia wachezaji wa Simba kuelekea mechi hii, ungewaambia nini? Niandikie hapo chini ili niwafuadie. Hadi wakati mwingine, kwa heri.